Leo tunakuja moja kwa moja kutoka kijiji cha Kwadonga. Hapa ni eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, eneo ambalo linafahamika sana na ukulima na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Na tuko hapa kwa hisani ya kampuni ya Pwani ambayo inatengeneza mafuta ya kukamua ya Sawa Milking Jelly, ambayo inawatembelea wakulima siku ya leo ili kuweza kupata manufaa yao ambao wamepata tangu waanze kutumia mafuta haya katika kukamua ng'ombe wao.
Kwa majina mimi naitwa Francis Mihi Njuguna na tumeendelea kutumia mafuta ya Sawa na imetupatia manufaa mengi sana. Tangu nianze kutumia hii mafuta pamoja na hii watumishi wangu wa kazi, pia hawalalamikangi mambo ya mikono. Hapo kitambo mikono yao ilikuwa inaparara mpaka inakuwa na kama vidonda hivi wakati tulikuwa tunatumia mafuta ingine, lakini tangu tuanze kutumia mafuta ya Sawa, hiyo maneno iliisha. Ng'ombe moja kama hapa kwetu sasa ni kitu around 250,000. Na sasa hiyo kiwele yake ikiharibika inakuwa nyama automatically. Hiyo nyama inapungua mpaka inakuwa 100,000. Kwa hivyo mkulima akipata shida ya kiwele, sasa hiyo inakuwa hasara kubwa sana, mpaka hata ng'ombe zinaweza isha.
Kwa majina ni Patrick Mathaga, mimi ndiye nimesimamia hii farm, na kwa muda tumekuwa tumetumia hii mafuta ya Sawa na ni mzuri sana mafuta, ndio sasa hiyo tunatumia sasa, na mafuta haina gharama na iko kila pahali, na ni mzuri sana kwa ng'ombe kwa sababu ile kiwele yake ukipaka, wakati unakamua rahisi sana, alafu ukimaliza kukamua unapaka hiyo ng'ombe mafuta, hakuna hata ile ugonjwa ya mastitis huwezi kupata.
Demand ndio imetuma tufike huku kwa hawa wakulima, ndio tuwaelezee jinsi hii mafuta inatumika na pia kama iko na madhara yoyote, tuelezee hii mafuta hamna madhara yoyote katika utumizi wa hii mafuta. So tunaweza ambia mkulima asikuwe na wasiwasi wowote wa kutumia hii mafuta ya Sawa Milking Jelly. Kutumia kwake ni kwa urahisi. Tunawaambia wote wakuwe wakitumia hii mafuta na tunawakaribisha na maswali yoyote yenye wanaweza kuwa wanatuuliza.